Tulie.
Wewe toa vitu, wewe endelea kuniongelesha vibaya na hizi vitu zako utaokota huko nje. Unajua hivyo? Kuitisha vitu zangu na kurudisha hapa kwa nyumba ni wana hawa peke yake. Na hizi zako najua nikizitupa pale nje, at least chokola atapata mahali pa kulala. Hello guys, welcome to our channel. It's me Linet. So guys, leo Benjamin call. Najua after tuligombana alitoka akaenda, hata kama nilimwambia atoke. Alitoka akaenda, tujakuwa tukiongea na sijui alikuwa anakaa wapi. So amenipigia akaniambia anakuja. I think ako karibu kufika. So sijui anakuja nini. Niambia anakujia vitu zake na sijaleta vitu zangu. Niambia anakujia vitu zake. But sijui acha akuje, nimeamua kuweka kamera ndio tujue anakujia nini sisi wote, ndio pia mimi sijui. So acha akuje tusikie chenye anakujia. Kama ni vitu zake, by the way nitampea vitu zake. Sina issue na vitu zake, juu niko na vitu zangu. Acha kila mtu akuwe na life yake. Yeah. So acha tumngojee tusikie kama I think maybe ndio yako kwa mlango. Acha nichukue kidogo. Ah, sasa ni wewe. Eh, karibu. By the way usistuke, nimeweka kamera. Ni mimi.
Sasa ni gani tena?
Sasa si watu wali so nimeweka kamera.
Bora wewe si bibi yangu, ina shida.
Sasa ulikuwa unakuja kuniambia mimi si bibi yako.
Si ndio?
Yaani umekuwa aje hizo siku zote?
Mimi sitaki kujua. Sasa mimi nimekujia vitu zangu. Mbona? Sasa sinaweza toka sasa.
Kama ni vitu zako ni sawa.
Sasa itakuwaje?
Kwani unatoa pia nguo?
Si ndio? Mimi siendi saa hizi. Lakini hii story ya kwani tulikuwa tumeweka agreement ati juu tumekosana unifukuze.
Yaani mpaka umeingia na viatu. Seriously?
Sasa nyumba yangu iko na condition. Sasa shida yako ni nini? Ama unataka ama unataka hapa niende? Umeniambia nikuje.
Like nilikuwa nafikiri unakuja hapa kwa uzuri, sasa ni nini hizi tena? So like mpaka umeingia na viatu, si ndio? Kama tutajua lini uko na viatu. Anyway, so ni vitu zako ulikuwa unakujia?
Yeah.
Sasa unabeba na nguo ni za nini unatoa?
Si niko relax, niko kwangu. Mbona?
Sasa nje hizi sasa hizo siku zote ulikuwa wapi kama huko ni kwangu?
Eh.
So ni nini unafanya na unaona kuna kamera wewe?
Acha nikwambie kitu. Tufanye hivi. Eh? Eh?
Mm.
Mimi nilikuwa na idea.
Mm.
Sisi story mingi tu watu waache kwanza ya kushinda tukivurugana.
Hebu keti uniambie sasa, unaona kamera, ongea, kuna kamera, kuna watu wenye wewe ulipenda watu sana wako pale wenye wanatua. So unasema sasa hizi nguo
Hakuna haja niende.
hakuna ndio niende.
Eh.
Umesema unakuja vitu zako.
Sasa kunifukuza ni ya nini?
Umeniambia uko kwa soko, so I think uko kwa soko, unajua watu wanapatanga watu wa kuwanunua sana. Niambia umepata sugar mami mwingine, ameniambia mimi nimekuwa salt mami.
Sasa basi tufanye hivi. Hmm? Nini? Juu pia hapa kuna vitu zangu.
Mm.
Eh, acha nisiende. Alafu juu pia nyumba umelipa hata usiende.
Lakini si unajua mimi shida yangu sio vitu, ndio niko na zangu, naweza chukua zako nilete zangu.
Sasa tutafanya nini basi?
Wasiwezi uko soko, I think utapata sugar mami huko, uliniambia wako wengi. So sasa mimi nimekuwa solo, sio babe, sio dem.
Lakini mbona tufukuzane hata kama iko hivyo? Mbona nifukuze?
Si ulikataa kunisamea, nilikwambia ule ni kazi yangu, ulikataa kunisamea. Sasa mbona unataka kurudi?
Unajua venye chuki ni kitu mbaya by the way, kuambia ukweli. Like sasa hizi vitu tunakosana kidogo, unaanza kunifukuza huku, natoka. Sasa usiku unajua kwenye nimelala kweli.
Sawa basi, hebu vaa nguo sitaki basi ni nini na unaona kuna kamera.
Nimekuwa nikishare nyumba na watu wangu na hapo wako na kiburi, ni kama hanitaki huko. Sasa mimi unanifukuza hapa, hapa ni kwangu, nifanye nini?
Sasa umeshaelewa kwa hii Nairobi ni mimi peke yangu naweza kuweka, si ndio?
Si lazima wewe.
Okay, basi lazima mimi endelee ukae naona kiburi basi. Eh? Kama sio lazima mimi endelee ukae uishi
Mimi siendi. For your information, mimi siendi. Hata kama unataka sana nikupende, mimi siendi.
Ah, hebu acha kunishika njoo sasa, mimi hata sikuelewi. Hebu vaa nguo basi Benja.
Kwani kuna shida?
Sasa ni nini na nani nimekaa kama nani na nani? Sasa hii ni nini nimeweka nguo hivi?
Haina shida hiyo. Mind your own business.
Kwani unakaa kama mtu alikuwa anafukuzwa unakuja ukitoa nguo ama ushaanjia nini zako na simu tena?
Kila mtu akae biashara yake.
Unataka turudiane ukuje hapo uanzie hiyo madhara. Unakwambia kuna kamera na tunaongea hapo, umekuja kufanya nini kwanza? Kama ni simu hujamalizana nayo, kama naongea basi ndio umalizane nayo. Ndio maana hao wakakufukuza. Kiburi, najua kwa nini ndio ulikuwa unafanya madharau. Hebu vaa nguo basi.
Unafikiria sijapata nyumba yangu wewe ama nini?
Basi si uende. Kwa nini? Umeniambia na kuchukua vitu, chukua. Hata mimi ndio hata kama yaka kanyumba ni kadogo kutoshea zile vitu zangu zote. Hata mimi nangojea nikae hapa nikae
Haina shida, uko na vitu mingi. Sasa unashinda ukituambia, tuongee tu vizuri.
Basi uvae nguo.
Like mbona niende, kuna haja gani ya niende?
Si ndio nakuchiti na kuuza yangu. Ndio ulisema ulikataa kwa nini kweli? Si uende ndio mimi nakuchiti. Eh. Nilijaribu kukubembeleza hapa mpaka nimefanya watu wa familia, lakini hukutaka kunisikiza.
Lakini vitu zingine ni hasira. Unajua sasa mtu akiwa na hasira sometime.
Sasa kunikanganya kuita hao Angel, umeita kina Angel amekuja hapa na director. Hiyo kitu mbona kama ulikuwa ungeniambia tukaongea.
Eish.
Sasa umeleta mpaka makamera, mpaka tumekuwa stori zetu tunasolve kwa YouTube ama kwa internet, watu wanatusolvia huko. Tena tuwezi solve. Unaona? Sasa hii hakuna njia ya kurudi. Kama ndivyo mimi nilikuwa nishaamua hizo siku. Si umekaa huko karibu wiki moja, hata ni wiki moja na siku. Umekaa huko. Mimi sijakupigia simu, sijakuwa nikikuuliza wala hata sijaleta vitu zangu. Sasa hizi ni nini tena za simu? Unajua hii madhara yako ndio inafanyanga tuishi.
Sasa kama mimi nakuachia vitu zangu, kama mimi nakuachia vitu zangu ukae nazo.
Na nilikuwa tayari kukupea, nilikwambia unachukua uende.
Si hata wewe wache nikae tu hata miezi 2, miezi 3.
Sasa nilikuwa nimekosa vitu, ningezitoa hapa pale nje na zikakaa huko nje na nikarudisha vitu zangu ndani. Unaona?
Unacheza.
Ni vile nilikuwa nangojea ukuje uchukue vitu.
Jaribu.
Nianzie kujaribu. Okay, sasa ni wewe na simu kila saa.
Sasa hii
Hii nguo umetoa. Unisikilizie. Sijui umelogwa na hiyo simu au ni nini? Eh, Benja.
manze mimi si feel poa. Tusamehe story ishi.
Hebu acha wewe unataka kunitumia vile unaendelea kunitumia.
Nipatie tu 3 months peke yake please. Mimi ndahama. Mimi najua ni mkubwa.
Okay, umekuja hapa kunionyesha unanipenda nikupe 3 months ndio uhame. Halafu hata
Tuhame tutoke hapa juu.
ushaanzia kunifanya mtoto tena. Yaani unakuja kunibembeleza hapa 3 months ndio uko umejisort wewe uhame, mimi nibaki.
Na maanisha sisi tuhame. Unajua kwanza hii nyumba imeingia aibu sana.
Tuhame?
Sisi wote ni 3 months tuhame kama.
Ni wewe umeingiza hiyo aibu ukileta watu mpaka kamera tukitaka kusolve hivi.
Si ndio nileta kuuzwa hapa, mtu ulikuwa itakuzwa hapa sasa.
Na hata before nilete kuzuri ulikuwa unaita Angel kila kitu kidogo tumekosana uniambie mpaka uende kwa Angel. Mpaka kila kitu watu wasolve.
So shida hapo iko wapi?
Huoni shida?
Sioni? Kitu inafaa ni baadhi watu ni kusameheana, unaona? Ukinisamea leo kesho pia hata for example mi nishaikukosea ukanisamea.
Lakini Benja umenikosea mara nyingi sana. Ni kweli. Umenikosea kama mara ngapi? Tuseme kweli hujawahi nipenda.
Na hiyo si mara ya mwisho, bado nitakukosea tena, lakini
Unasema hivyo.
si watu uko sana please. Si tutulie kidogo. Wacha tukue saizi, wacha tuishi pamoja hata kama ni some months, tuone venye itaendelea. Kama itaendelea, sasa tutajua venye tutafanya, lakini mimi niko sure itaendelea.
Unaona mpaka sasa vile nimeenda aibu kila mahali sasa watu like nililala na kazini yangu, nililala na kuzangu.
Ingekuwa kama si
Yaani mpaka mnafanya issue zikuwe kubwa. Na unajua mahali kuko na kamera ndio kuna kuanga na nini mingi. Sasa ulifanya hizo story zote mpaka saa hii nini ama like mimi kama mimi.
so nataka tufanye nini? Rudisheni CD zangu basi niseme hiyo story.
Ah, Benja, sijui ni mimi ni mbona hata wewe nikuulize, hebu hata tuache hizo story. Mimi sitaki kusikia hizo story tena because like naona kama nionekane. Sitaki tuongee hizo story tena mbaya mbaya because hiyo story na kama ndio imekuleta hapa please nakuomba utoke. Juu kama ni hizo siku zote na hiyo explanation yote nimekupea itoshi, basi chukua vitu zako utoke ama utoke vile umekuja.
Kwa hii nyumba sitoki. Mimi kwa hii nyumba sitoki. Nitoke niende wapi?
Si kwa nyumba ingine, uende uchukue nyumba ingine, si unachukua vitu zako unaenda unakodisha nyumba ingine unakaa. Ni hivyo. Kama ni
Basi ngoja kidogo nipate pesa mimi at least, hata tujipange.
upate pesa, si uliniambia uko na pesa ama uliniambia sio mimi naweza kuweka iishi. Kwani si umeambiwa huko umeniambia huko kwa soko kuna watu? Kwani hujanunuliwa hizo siku zote?
Hujapata mtu wa kukutoa kwa soko, sasa nani akuchukua anyway? Kwa najua tu utarudi. Because nani? Nilikwambia kwa hii Nairobi si wanawake wote wanakuweka watu. Nani? Yaani nimekuweka kila mahali. Like nimekuwa ni kama mimi ni mama yako. Unaona nakufanyia kila kitu.
Kama uko na shida ya kunifanyia wewe si uende basi. Sasa tunashinda hapo ukisema unanifanyia unanifanyia.
Okay, mi niende. Wewe ndio ulikuwa unakuja kuniambia niende.
Nani alitafuta nyumba kwanza, kitu ya kwanza hii?
Nani amelipia? Wewe si ulitoka na ukaenda na ni sasa umeniambia unakujia vitu zako. Mbona usiende? You know, uko kwa soko na uko na watu.
Nani alitafuta nyumba kwanza yenyewe?
Basi ni wewe, but ni mimi nimelipia.
Na sio ndio like sasa hizo ni nini? Si tutulie.
Sasa siwezi chukua. Wewe toa vitu. Wewe endelea kuniongelesha vibaya na hizi vitu zako utaokota huko nje. Unajua hivyo? Kuitisha vitu zangu na kurudisha hapa kwa nyumba ni wana hawa peke yake. Na hizi zako najua nikizitupa pale nje, at least chokola atapata mahali pa kulala.
Mimi sitoki. Mimi hapa sitoki. Haimaanishi mimi hapa sitoki, haimaanishi nimekusamea kabisa. Lakini sisi tunaweza kaanisha kidogo.
Umenisamea.
Tunaweza kaa kidogo tukiona.
Umenisamea. Sasa umerudi kunisamea ndio ukae hapa. Mimi hakuna makosa yenye naona nilifanya hapa, ni kuelewa ulikuwa hutaki kuelewa. So wewe umenikosea, umenicheat, umechukua pesa zangu ulitumia vibaya, nimekununulia simu, uliuzanga, sijui ni kuuza ama ulienda ukaexchange na huyo. Hey, seriously baby. Hujaiona msaada kwangu na uko kwa soko uko na watu, mbona usiende?
Mimi hakuna haja kuni. Sasa siku yenye tulikuwa na mapenzi, mbona huku unifukuza? Mbona unifukuza sasa hivi tuko na challenges?
Hey, because tulikuwa na mapenzi, unaona?
Basi nivumilie pia hata mimi nipate vitu zangu, hata mimi nitoke.
So umekuja hapa nikuvumilie, nikuvumilie aje? Hapa nikuvumiliana.
Na sasa unataka nini seriously?
Hey.
Unataka nini? Hebu sema unataka nini?
Sasa kitu mimi nataka wewe kama umepata nyumba ama umepata, chukua vitu zako, niweke vitu zangu ndani.
Sasa nimesema pole basi tutulie. I'm sorry. Pole tu yani hiyo story iishe na tukae tu vizuri. Eh? Mapenzi yetu irudi sasa. Eh? Sasa tuone venye itakuwa sasa kama ni aje. Ah, hata watu kuliwa na kazi na wanaendelea.
Ebu acha kuniendelea kunitukana. Umefanya watu wamenitukana kila mahali na wewe chenye umerudisha hapa ni wewe kuendelea pia kunitukana. Unaona?
Si nimekutajia hata watu kuliwa na kazi na wanaolewa na wanakuwa tu. Kwa mimi nimejitolea hata kama kuna kweli. Eh? Like
Umejitolea ama umekosa mahali pa kwenda, usiseme hivyo.
mimi sijakosa mahali ya kwenda in fact,
Okay, then simama, enda. Chukua jaketi yako uende. Si uende, si hujakosa. Ha?
lakini mbona wewe nisamea kwa nini?
Mimi nimekusamea mara nyingi sana. Hii raundi ni vile haki hata umefanya kitu mbaya sana. Inaonekana kama ni
Sasa mimi nimekwambia cheki hata kama usiku mimi sina shida.
wewe.
Baadaye hata unaweza muinvite tena nikuulize anaishi wapi sasa hivi?
Hebu acha hizo stori zako. Najua chenye nataka kurusha.
Si useme anaishi wapi?
Wewe si ulikuwa na kiburi ukaenda kuita makamera zikuje hapa.
Sawa basi. So niko kwa nyumba sasa, si niambie karibu. Sasa itakuwaje sasa? Lakini tumesema hii story si imeisha, si ndio? Si ndio?
Hebu niache mimi sitakuja
Acha hiyo story iishe hivyo. Si ndio? Sawa.
kutukana.
Sitaikwambia story hiyo kuhusu wako tena, nakwambia ukweli. Na mimi hata kama mlikulana, mimi sina shida.
Ah, hebu toa hiyo jina kwa mimi sikuona na kutukana.
Sina shida. Mimi nimeshakusamehe kwa hiyo na sitakuuliza tena. Si ndio? Ah. Ama ni aje?
Unanipenda?
Si ndio?
Unanipenda?
Eh, sina kupenda sana. Hata kwa harusi yangu utakuja.
Kwa harusi yako.
Eh?
Unakuanga aje? Unajua
Tutafanya harusi na wewe.
kwa harusi yako mimi nitakuja ama ndio mimi utakuwa unaoa?
Mbona kuelewa point? Mtu azistama. Sikia nikwambie.
Mbona unapendanga kuongea vibaya kama kamera iko ndio nionekane vibaya?
By the way, sasa hizi tupige nini jioni? Uko na pesa?
Mimi nakulanga nje. Ati niko na pesa? Sina.
Hatuwezi piga kitu.
Sina pesa wewe. Ndio ujuzi na niliona ulipitia hapo kwa kazi hapo nini job kwangu. Uliona kunaendelea diwani kumekauka ndio niulize niko na pesa. Kama pesa zimekurudisha babu utachoka pia.
Mil moja, mil moja yani, msichana wa pesa hivi.
Hebu usiniite hivyo, mimi sina pesa.
Mil tu moja.
Utanifanya hata watu wafikirie niko na pesa huko nje nikuje kunyongwa usiku. Mimi mwenyewe ni hustler kaa wewe. Ni vile na hustle nikifikiria.
Na mbona uniheshimu basi?
Ni vile na hustle nikifikiria, shida yako fikiriangi.
Ah, Yuko hivi.
Niko na hizo pesa mimi.
Wewe tuseme utapika nini by the way?
Usinishikashike mimi najua sipendi kukaa.
Tuongee tu vizuri, utapika nini? By the way, story iishie hapo, usiambie mtu mwingine.
Nisiambie mtu mwingine aje, si ndio hao watu wanasikiliza pale. Kama umesahau kamera ni mimi na wewe unajulikana. Hebu salimia watu kwanza wamekumiss Benja. Benja, hebu achana na barua zangu. Hiyo ni nini nilikuwa nimeitwa.
Hauna kitu unaweza kula haki?
Ah, hebu salimia watu kwa kamera kwanza, waambie ulikuwa wapi hizo siku zote. Guys, hebu ulizeni Benja alikuwa wapi hizo siku zote hapo kwa comment.
Mimi wacha tu niende basi.
So ni kitu ya kukula na pesa zilikuwa zimekuleta huko.
Mimi nataka tuishi pamoja by the way.
Imagine niko na mtu mwingine Benja na anaweza ameenda kwa shop.
Ulimwambia nimekuwa?
Aliwatchingi video zenye ulifanya wasiliana naye ukaleta nje hapo akawatch kila kitu, so anajua tulikosana.
Sasa unapata mtu mwingine dakika moja hivi, kwani wewe ni kuku? Ah, pia hata wewe sasa umenibo sasa pia hata wewe.
Nimepata haraka aje.
Eh.
Vaa nguo ama ukuje utandikwe hiyo mwili hapa.
Naenda kwani nafikia kwenye naenda silali.
Okay, unalala na ulikuwa unakujia nini?
Sasa kitanda yangu mtu mwingine pia. Seriously.
Sasa nitafanya nini? Sio ndio ulitoka na ukaniambia uko sawa kwenye uko.
Tu utalaaniwa wewe.
Nani na nani?
Wewe.
Sisi ameenda kwa shop.
Wewe utalaaniwa hivi.
Kumbe uko na wivu. Na wewe mimi hebu ongelesha watu.
Kazi akalia kitanda yangu. Kazi akalia kitanda yangu.
Okay, basi hakuna mtu kwa nakudanganya, acha juju naona hata ngoma. Na umevaa nguo haraka. Sini kitanda. Sini kitanda yako Benja. Sasa mbona unavaa nguo haraka hivyo? Sasa kwa nakwambia uvae ukakataa. Umesikia ma? Oi, wewe unajua ni wewe napenda.
Umezoea kuniletea wanaume kwa hii nyumba.
Ah, we, hebu sikia vile umeanzia kuongea.
So saizi pia saizi nakuamini.
Kwa nakuprank nione vile utavaa nguo haraka. Kumbe wewe ni mwoga. Kwa nafikiri umekuja. Haya, pole basi. Nilikuwa na kuprank basi Benja. Sasa nikusamea, unajua hakuna siwezi ishi bila wewe.
Tutapika nini?
Hey, kwani kwenye ulikuwa ukuli? Ah, ulikuwa ukuli.
Hata nimekuja mguu, si useme kitu tutapika. Tu hata ama unitume niende.
Hey. Ngoja nifanyie masaji vizuri kwa hiyo mabega. Sasa nimechoka kulala kwa kitanda peke yangu. Ngoja nifanyie masaji vizuri.
Sasa mimi ndo nitainua zile mifupa nini, kuzua nini bonda.
Unaona? Kama Benja umeniambia umenisamea na umeenda ukanikalisha ukaongea vizuri. Saa hii
Kama hakuna kitu ya kukula,
yaani chakula imekurudisha kwangu.
si mimi sijarudi, siendi mahali. Si sasa usiniambie utanitumia ngapi niende.
Nini?
Pesa.
Mimi niko na pesa. Hebu nikwambie kumeumana baba, watu wanaasa huko nje na huko hapa ninakujia pesa.
Usinitumie.
Kama na pesa hakuna. Hebu kwanza nikwambie Benja. Hebu tuongee kitu kingine. Kama hapo unataka kurudi, tuendelee na life na mapenzi yetu. Mimi pesa kwako hapana.
Eh.
Pesa no. Pesa kwako kukupea no. Kama ni bajeti ya nyumba, wakio tutasaidiana kugawana nusu nusu. Rent nusu, chakula nusu, yani kila kitu nusu. Itabidi uwaso huko nje.
Na sinunue saizi hapo niende nikilipa na kurudishia.
Hapa ni kuwasu Benja. Mimi unaona hakuna mwana hii ni Nairobi.
Sasa ununue. Sasa uko na pesa usinunue. Huwezi kosa pesa.
Sina do, mimi sina do, nilienda kazi lini?
Huwezi kosa pesa.
Ah, we sina do. Kama ni pesa zimekurudisha enda. Mimi sina. Alafu unafanyanga tu nionekane kama niko na pesa na asu mimi.
Si utume tu pesa. Si unitumie hata kama ni so niende ni bajia ama ugali.
Natuma wapi?
Please.
Ngojea napika. Ama nitaonyesha food. Nini kupika? Ukweli si nitakuonyesha unapenda nini? Siku hizi mpaka nimesahau unapenda nini.
Usiwe unanichezea hapa.
Ah, okay, basi nitakuonyesha food.
Please.
Mimi sisikii kupika sababu
Na situme pesa basi niende. Please.
mimi sikutumii. Nimekwambia kushika pesa kutoka kwa mfuko yangu hiyo ni ndoto sasa.
Nitaenda. Nitaenda.
Kama ni enda, enda.
Nitaenda.
Sikwani unafikiria ni enda.
Nitaenda sasa.
Kama umerudi Pesa yangu nambani kama ni kurudiana na Benja, kila mtu hapa tuna hustle wote. Tuna hustle. Unafanya kazi, nafanya kazi, tunagawanya majukumu. Lakini kama ni kupata eti hivi ni pesa na kutumia kwa simu. Na kama ni huyo sometimes unasemanga mamako ni mgonjwa, mimi nitakuwa namtumia mwenyewe. Kama naona nafaa kumsaidia aende anunue dawa, nitamtumia mwenyewe ama nilipe kwa hiyo chemist pia. Hiyo mamako pia siwezi mwamini haraka hivyo.
Ai, mimi sikauki mimi. Wewe si nini?
Lakini kusema na kutumia kufuagia pesa, nikutumie pesa wapi tena? He, hiyo ni joke.
Wewe kutoka huyu mtu akuje huku umechange sana. Na hiyo ndio maana sikutaki.
Ah, wacha ni change.
Na hiyo ndio maana sikutaki. Na ndio maana mimi nitaenda. Mimi nitataka.
Okay, kama ni kwenda enda. Hapo umekuja kuomba msamaha turudiane na ni pesa umekujia.
Si unitumie.
Ah,
Situme 100 kwani nitakutoa uhai. 100 ni kule.
sasa nimekwambia nitaitisha food. Pesa ni ya nini? Mimi sitawahi kutumia. Hapa either you are hapa kuna kitu moja. Unataka turudiane tuishi vile tulikuwa tunaishi mbeleni. Watoto wazuri, lakini pesa sitawahi kutumia pesa. Majukumu, okay then enda.
Ah ah ah. Hakuna mapenzi hapo.
Majukumu tutakuwa tunagawana wenyewe. Kama ni rent tunagawana nusu. Hiyo tutasaidiana sana. Najua ni mwanaume ndiye anafaa.
Wewe fanya mambo za nyumba, mimi nitafanya za maendeleo zingine.
Maendeleo zingine wapi? Mimi pesa kukutumia hapana. Kama ni nyumba, kama ni hivyo basi tutakuwa tunalala njaa hapa Benja.
Gharamikia nyumba, gharamikia nyumba na chakula. Mimi historia ya biashara na maendeleo zingine mimi nitafanya.
Biashara gani?
Si nataka kwanza sasa hivi. Nilikuwa nimekuchapia.
Baby, hebu acha kudanganya watu. Mimi huwezi nidanganya, hebu danganya wako hapo kwa kamera Benja. Hebu kwanza huku salimia watu, hebu ambia watu tumerudiana basi. Benja, hebu ambia watu. Hebu ongelesha watu, ambia unaitwa Benja.
Sasa wewe unanipima. Wewe na watu wako sasa.
Guys, huyu Benja hataki kuwaongelesha. Hata kuambia tumerudiana.
Kurudiana. Mimi niko njaa kwanza, hata mimi sijasikia kitu kama.
Okay, basi si kwani ulikuwa hata kama umeniambia unakuja lakini sikuwa najua kama ulikuwa unakuja unafikiri umekuja umeshiba unachukua vitu zako sipike.
Basi kwanza ununue.
Okay, basi ngojea. Nipe hiyo simu yako basi nionyeshe nayo because unaona yangu ndio nashuka. Alafu basi ongelesha watu nikikuitisha food.
Kama hiyo ndio condition, nitumie kwanza.
Na sikutumii mimi naodesha chakula tukule. Kama ni pesa hakuna, chukua simu yako baba, enda. Hey.
Sasa unaona chakula ya nini? Kwani si ni watoto?
Sasa mimi na mimi sisikii kupika. Mimi nitapika.
Eh, si unitumie pesa.
Basi si vitu ziko pale, enda upike. Kwani ni pesa? Ah. Mimi mwanaume toka simu.
Sina fare ya kwenda nini huko Emba. Ni leo niko na nini discussion ya kitu fulani biashara.
Nitakuitishia Uber na nitamlipa.
Sasa uba.
Mimi nitamlipa. Lakini kama ni pesa mimi siwezi kuwekea.
Haya.
Kitu nataka nikusaidie kama una ni transport ya kuenda job sawa, Uber mimi nitalipa ama matatu nitalipa. Sio lazima hiyo kitu ichukue hizo dakika.
Ni sasa umesema basi tusameheane ama?
Eh.
Kweli. Uko sure?
Kama utaniitisha pesa na kama utachukua majukumu.
Na utanifai
Okay, Benja ukweli tuko serious. Kama utachukua majukumu tugawane nusu nusu, sawa. Hii life tunaweza make. Unaona hata watu wa njia zero na wanatoboa, unaona? Na nilikupenda hivyo hivyo. So kama utakuwa nini, hakuna muda wa kuniitisha pesa. Alafu kila kitu tusaidiane, kama ni rent tunasaidiana kulipa. Tuta make hii life, tutaomoka.
kisa shida ni hii story ya kuzuni, huyu mtu unaita kuzuni imeka.
Okay, hii story iliisha na wewe hizo story za wanawake zako ziishe basi. Hmm? Siziishe kabisa. Hizo story za wanawake wako siziishe.
Sasa
Unajua